Changie leo katika wizara hii ya Viwanda na Biashara. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwa hotuba nzuri sana yenye malengo mazuri ya kuboresha vivutio vya wawekezaji katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimwambie Mheshimiwa Waziri, mwaka 2017 aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara wakati huo Mheshimiwa Mwijage, kuna kitu walikianzisha kinachoitwa Blueprint. Na chimbuko la Blueprint lilitokana na mwakilishi wa World Bank baada ya kuwa ameongea na aliyekuwa waziri Mwijage, akamwambia wizara, bado nyinyi Tanzania hamko vizuri kwenye vivutio vya uwekezaji na namna ya kuwekeza ndani ya jamhuri yenu. Walibishana sana. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Waziri wakati ule alienda kufanya utafiti wa kina na kujua kweli Tanzania ni nini kinachofanya wawekezaji wasiweze kuja vizuri kuwekeza ndani ya nchi pamoja na wawekezaji wa ndani ya nchi. Nimefanya utafiti mdogo nikaiona Tanzania katika Ease Doing Business in Tanzania, ripoti ya World Bank Group ya mwaka 2020, Tanzania ni ya 141. Nchi ya kwanza kabisa kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti ni New Zealand. Nchi ya pili ni Singapore. Nchi ya tatu ni Hong Kong. Kwa maana kwamba vivutio vizuri na namna ya uwekezaji mzuri ndani ya nchi hizo ni nchi za kwanza ambazo zinaongoza tatu bora duniani. Lakini Rwanda ni ya 38. Angalia Rwanda wako 38, sisi tuko 141. Lakini ukiingia Kenya wenyewe wako wa 56. Naongelea hii ripoti ambayo iko ndani ya World Bank Group. Uganda wenyewe ni 116, Zambia 85, Malawi 109 na nchi ya mwisho kabisa duniani ni Somalia 190. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tafsiri yake hii ni kwamba Mheshimiwa Waziri, unaweza kuwa na mipango mizuri sana, lakini blueprint ambayo iliandaliwa hii kama hutoifanyia kazi, kwa maana kuondoa vikwazo ambavyo vinafanya uwekezaji visiwekeze vizuri, waone ni shida katika kuwekeza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utaongea sera nyingi sana, mambo mengi sana, huwezi kufanikisha. Ondoa vikwazo, chukua hii blueprint Mheshimiwa Waziri, lete hapa tupitishe, futa kero zote zinazosumbua uwekezaji. Na moja katika sababu inayofanya serikali isilete blueprint ndani ya bunge hili, wanaona kwamba TBS watawazuia mapato yao, wanaona NEMC wanapata, tukitoa hii tutawapunguzia mapato yao, wanaona sijui mamlaka gani tutawapunguzia mamlaka iliyo chini ya sheria ya kukusanya kodi ni TRA peke yake na sio hizi zingine. TBS kazi yake ni kufanya mazingira mazuri, mwekezaji aendelee kuwekeza vizuri na aone nchi hii ni bora. NEMC ni mamlaka ya kumsaidia mwekezaji aone kwamba nchi hii ni nzuri, lakini hawa nao wamekuwa na regulate, badala ya kurahisisha uwekezaji, wao ndio wamekuwa wa kwanza kufanya uwekezaji uwe mgumu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha hapa, nataka hili la blueprint utueleze vizuri tu, utalileta lini ili tulifanyie kazi, nchi yetu itoke kuwa 141 ipande sasa tuwazidi hata Rwanda, tuko katika top 20. Na unajua wawekezaji nchi ya nchi kule wanatizama Tanzania iko ranki ngapi, shida ni nini, wanatizama ni kama vile ndege yuko juu ya anga, anatizama sehemu bora ya kwenda kuwekeza ni wapi. Uwekezaji, kuna ushindani mkubwa leo. Zambia wanataka wawekezaji, Ghana wanataka wawekezaji, Ghana ni 116, Kenya wanataka wawekezaji, Tanzania tunataka wawekezaji, Rwanda wanataka wawekezaji, Uganda wanataka wawekezaji, wote wanavuta, kila mmoja anatengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji kwenda kuwekeza pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo namba moja. Nataka tu utueleze kuhusu blueprint. Haya yote haya kama hutorekebisha print, mipango yako yote Mheshimiwa Waziri, sidhani kama utafanikisha, sidhani, kwa sababu vitakwazwa na hii blueprint ambayo sisi tumeishauri vizuri serikali kwenda kuifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vya kimkakati kanda ya Ziwa tuna pamba. Tuna pamba inayoajiri watu milioni 21. Ukija hapa Dodoma inajulikana kwa zabibu. Ukienda Singida Na Dodoma pia inajulikana kwa mafuta pamoja na Kigoma. Sasa tusipokuwa na mikakati kama Mheshimiwa Nyongo alivyosema, tusipokuwa na mikakati ya makusudi kabisa, kwani shida iko wapi serikali ikiingilia chini ya shirika letu la NDC wakatoa bilioni 50, tunafanya business plan, tukaona tukiwekeza kiwanda kikubwa ndani ya mkoa wa Shinyanga, ndani ya mkoa wa Mwanza, ambayo itakwenda kununua pamba yote ya wakulima hapa, tukawekeza zaidi ya bilioni 100, 150. Baada ya hapo mkatangaza kuuza kama mpango wanavyofanya walivyokuwa wakifanya National Housing. National Housing walikuwa wakichora michoro, wanaweka pale, wanatangaza, wenye fedha walikuwa wakileta fedha zao, wanajengewa, wanapewa nyumba. Kwa NDC wanaweza, Mheshimiwa Waziri, unaweza ukachukua mpango huu wa serikali kujenga viwanda vikubwa vitano vya kimkakati ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo unaiuza tu kwa mwekezaji yoyote kwamba sisi tumejenga hii, faida yake hivi, tumemaliza, leta bilioni 150, unauza, NDC inaendelea kujenga kiwanda kingine Kigoma cha mafuta. Hiyo tunakwenda kuwasaidia wakulima, tunakwenda kuwasaidia wakulima ambao wanapata matatizo ya masoko ya kilimo chao. Kwa mfano Kigoma hawana masoko mazuri ya mawese. Ukija Shinyanga hawana masoko, hatuna masoko mazuri ya pamba. Na ni kweli kabisa pamba ni zao la kisiasa ndani ya mikoa tunaolima sisi pamba. Mimi katika jimbo la Solwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka wakulima bahati nzuri si mimi katika jimbo la Solwa wakulima wengi wanalima dengu, ndio bao wamechukua zao mbadala la biashara katika jimbo la Solwa. Wameona hii pamba hii ni shida, wameachana nayo, tumewachia mkoa wa Simiyu, wao wameendelea na pamba, sisi tumeendelea, lakini kwa sababu kubwa hatuna masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija Urafiki, kiwanda cha Urafiki ilikuwa ni joint venture baina ya serikali na serikali ya China. Leo mashine pale zote zimeuzwa. Mashine mimi nilikuwa kwenye kamati ya viwanda na biashara. Tumeenda pale wamesema wameuza kama scrap. Mimi sidhani kama imeuzwa scrap. Zile mashine zile ziliuzwa. Ziliuzwa kabisa kwa makusudi kuibomoa kile kiwanda, na sasa hivi wanataka kufanya complex ya soko ya bidhaa zilizozalishwa China kuja kuuzwa bidhaa finished product ndani ya nchi yetu. Ni hatari na sio nzuri kwa maslahi ya taifa letu. Nikushauri Mheshimiwa Waziri na umshauri Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, fanya mazungumzo na serikali ya Kenya, wa China hawa ambao wako joint venture katika kiwanda hiki cha Urafiki waondoke, watuachie sisi ili tuone namna bora ya kiwanda hiki tuiwekeze kwa namna gani, tuendeleze kwenye kiwanda cha pamba, tuendeleze kama kwenye mikakati yako uliojiwekea hapa kwamba tuwe na kiwanda ambacho kinaweza kaunganisha magari au vifaa vya kilimo kupitia JKT na kadhalika na kadhalika. Hayo yatakuja baada ya kwamba China imekubali kutuachia sisi kumiliki kiwanda cha Urafiki kwa 100%. Lakini ukienda pale roho inakuuma sana. Na mimi siamini kama vile zile mashine ziliuzwa kama scrap. Ukiunda task force utakuta zile mashine ziliuzwa tu nchi fulani hivi, wameamua kuivuruga vuruga kiwanda cha Urafiki kwa maslahi kwamba tutengeneze ajira China sasa badala sisi nchi ambayo tunajikongoja kwenye uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, TIC wanafanya vizuri lakini hawana maamuzi pale pale. Yaani wanakwenda wanapokea vizuri mno, wanafanya kazi nzuri mno, lakini unapopeleka maombi yako ya usajili wa certificate au kupata approved au msamaha wa bidhaa kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda, mpaka tena iende tena makao makuu, ikubaliwe, wakae, kikao kiendelee, siku zinaenda tu. Uone tu namna bora kwamba iwe mamlaka kamili TIC chini, sasa hivi imepelekwa chini ya waziri mkuu, iwe mamlaka kamili kabisa pale unapolodge documents zako, wawe na mamlaka ya kisheria ya kufanya maamuzi hapo hapo bila kuchelewa, ili tuondoke kwenye hii rank ya 141 twende sasa kwenye top 20 katika uwekezaji duniani.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, naunga hoja mkono, asante sana.
Tunaendelea na